Kwa ghafla sana Dr. Kumbuka alivyoachana na kuwa mwongeaji wa team fulani, team Konde Gang na vitu kama hivyo. Nini kilitokea behind mpaka ukaachana na kuwa msemaji wa timu ile?
Mimi sijai kuachana na Konde Gang. Ni familia yangu. Ile familia yangu.
Lakini si msemaji official kama ambavyo ulikuwa mwanzo.
Yeah, mimi ile familia yangu kwa sababu na support kile ambacho anakifanya. Na msupport HARMONIZE wanachokifanya, na msupport Ibra, na msupport hata na wale wengine pia wasiotoka waliokaa nyuma kama mifuko ya jinsi pia na wasupport.
Okay, hapo hapo umesema hujatoka Konde Gang, lakini kuna video ilikuwa imevuja kwamba unasema kwamba HARMONIZE hana shukurani na huwezi tena kuwa katika timu yake. Ilikuwaje kwaje mpaka situation?
Mimi nimesema video.
Of course, maneno ulisema.
Hapana.
Ah, Kumbuka.
Wewe sasa ndo hujui.
Hebu mwambie sasa yeye ajue.
Mimi sijasema, unaposema kwamba nikimwongelea mtu kwamba hana shukurani, unataka shukurani yake akuzikie babako au mamako au kununulie sanda au akulipie kodi ya nyumba, uhisi kwamba ndo unafanywa shukurani. Mimi nahisi ni maneno tu ya watu wa bla bla. Mwenye kupa shukrani zaidi Mungu, aje kuteta siku moja kuja kutulaumu waja wake, kwa nini wewe uniabudu? Kwa nini wewe unishukuru? Na riziki anatoa yeye. Kwa nini wewe ukamtoa thamani mwanadamu mwenzio? Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba huenda, unaona vizuri, yeye labda kuna kitu ambacho binafsi anahisi kwamba kwangu akiwa official hivyo, na mimi kwangu akiwa official kwake hivyo. Lakini mimi pia ni mtu ambaye namsupport mpaka kesho.
Okay.
Wewe ulichokuja ukiona labda unaona kwa sababu siposti, sifanyi nini, labda kwenye my event zake sifanyi sionekani, sio maisha yangu.
Kuna clip lakini ilionyesha ukiwa unaisifia King Music ya ALIKIBA na wengi wakaanza kuongelea hapo kuwa Dr. Kumbuka hayupo tena Konde Gang na vitu kama hivyo, ameisaliti.
Hapana, kitu ambacho hujui. Mimi namsupport msanii yeyote. Unapomzungumzia ALIKIBA, ALIKIBA mimi ni familia yangu. Unajua vizuri eh? Yaani family friend kabisa. Kuna watu mchukue tu maisha tu wanagubuka gubu, hapana. Yaani mimi naweza kutoka hapa nikaenda kwa Mama Kiba nikala ugali na mtu usijaji chochote. Unaona vizuri? Ukimaliza mtaa na uishi Kiba, yani geti la tatu la nyumba yangu. Unajua vizuri eh? Kwa hiyo ninamjua Kiba tangu kumjua hata Konde Gang. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo alipokuja kwa HARMONIZE ni mtu ambaye mimi labda nikupe tu trend labda siende. Mimi nimeamua kumsupport HARMONIZE kwa kutokana kwamba kijana ambaye nilimuona ameamua kujilipua mwenyewe. Umenisikia vizuri eh? Sikumsupport HARMONIZE kusema kwamba labda ndo mimi labda ndo papasi au kunguni au mende wa HARMONIZE. No. Mimi nimeamua kumsupport HARMONIZE, ni kijana ambaye namuona amenishawishi mimi, amenigusa kwa zile aso zake, unaona vizuri, kwa yale ambayo ameyafanya, kuamua kusimama yeye mwenyewe na bado hapo hapo kuamua kulipa na kile ambacho aliambiwa alipe. Nimemwona mtu ambaye anapigania mafanikio yake. Why tujazane sehemu moja? Unaona vizuri? Kwa acha mimi nimsupport. Kwa kwenye kusupport kwangu kwa kumsupport kwa kumkandia Diamond, kwa kumkandia WCB, no, kumekuwa kumsupport kwa kile ambacho yeye mimi amenionyesha kama kimeguswa, amenitouch. Unaona vizuri? Nimeona huyu kijana ana kitu, anapambana, unaona vizuri, lakini amekosa tu mtu mmoja kwenye maisha yake anaitwa msemaji. Unajua vizuri eh? Kwenye maisha yako yote sanaa inataka lazima uwe na watu wako, sio machawa. Unaona vizuri? Sio machawa, unaona vizuri? Mimi nataka uwe na mtu msemaji ambaye kile ambacho anakiona kinafanyika kwako kina juhudi, basi pia upongezwe. Iko ndio sababu ya kusema kwamba mimi ni msupport HARMONIZE.
Na yeye alikuwa supportive kwa kile ambacho alikuwa anakifanya.
Sijawahi kuona.
Hicho ambacho labda kimefanya ukatemana naye.
Hapana. Unataka kujua sababu mimi sijatemana naye. Mimi sababu ya kukaa pembeni. Kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye sina gani za uoga nikwambie. Okay. Sababu ilikuwa hivi. Mimi nataka thamani kama ninakuonesha wewe thamani. Kwa sababu naacha muda wangu, naacha time yangu na kusupport. Nikupe tu faida. Kwa sababu unajua mimi nafsi kusema kwamba labda yule alikuwa anataka kulipwa. No, sio kitu kingine. Sasa thamani kama kwako sijaiona, nijiweke kwako nini? Mimi pasi ya dobi. Siwezi kukaa. Unaona vizuri?
Na unafikiri kwa nini labda HARMONIZE hakukupa thamani, labda ni timu yake ilimshauri hivyo?
Sijui yeye na Mungu wake na wenzie pia.
Okay, kwa sasa hivi hautii neno lolote lile kwa sababu hakupata thamani ile ambayo.
Sasa nakuongelea mtu vipi ambaye hakuongelei bro? Unamwongelea mtu vipi? Sio unaonekana majani ya chai. Eh. Muongelee mtu ambaye naye anakuongelea. Kwa hata hapa kuuliza kwa sababu tu umeniuliza ndio maana nimekupa hivyo. Lakini sio kwamba nikiona hit song na mbona unajua mara ngapi najirecord video nacheza nyimbo za HARMONIZE. Nafurahi muziki wake na ndo mwanamuziki pekee mimi ninachosema anafanya muziki mzuri.
Na mwanamuziki pekee ambaye anafanya muziki mzuri.
Ukiachana hao wengine ambao wameshaanza kutoa watu watambawa. Ni mwanamuziki pekee ambaye nyuma huwezi kufanisha HARMONIZE na mtu mwingine. Muziki wake mzuri.
Okay.
Okay, Dr. Kumbuka sasa hivi kutafutwa ni mtu fulani hivyo kupiga chocho mara hautaki interview na vitu kama hivyo. Kuna clip ambayo ilitembea ilikuwa na Mashalove na vitu kama hivyo, baby mama.
Mbona habari za Masha nyingi sana? Masha Love nyingi sana. Wewe kuna kitu gani usikijua cha Masha Love na mimi?
Okay, hapo hapo
Mmerudiana.
Sisi tupo siku zote. Tupo. Yaani si kama kambale, tukiona tope tunaingia chini.
Unaona jua likipiga tunatoka juu, ndo tulivyo.
Okay, hapo hapo kuna siku nilifanya interview, nilipeleka kufanya interview Mashalove. Alisema kwamba pisi ambao mke ambao una sasa hivi hana maajabu kwake yeye. Unafikiri kwa nini Masha alisema vile? Ni wivu unamsumbua ama anataka kurudiana na wewe?
Wivu unamsumbua, alafu pia hawezi kumwingia mke wangu kwa chochote, kwa sababu mke wangu ana kila kitu, kuanzia mane, uzuri, kila kitu. Hata nikuonyeshe picha ya mke wangu, kuonyeshe huyu ndo Mashalove, utamwona. Mke wangu mimi ana kila kitu, elimu, akili, unachomwona Kumbuka anafanikiwa kupitia mkewe. Cha kwanza Kumbuka unachomwona chochote anachokifanya kinafanikiwa kupitia mkewe. Kwa mke wangu mimi amekuwa ni kama mtu ambaye anasimama nyuma yangu. Na hata yeye pia amini ndo mshauri mwenda anatoka kwa mke wangu, ndio maana anapenda kununua magari.
Mashalove huyo huyo.
Exactly.
Ile gari lake kumbe.
Ya kwake, kwa nini useme ya kwake? Ya kwake.
Kumbuka labda ana mchango wote katika mawazo Masha kununua ile gari, labda ulimshauri nunua gari gani?
Makubwa sana. Mimi ndio nasimama kama manager.
Kwa Mashalove.
Na atamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe hapo unaona unatumia sasa hivi. Mimi nimeshampa idea nyingi. Masha wewe ni mtu ambaye sasa jamii inakutazama.
Hapo Mashalove kuna kipindi katika mahusiano na mtu mwingine nini? Unafikiri kwa nini Mashalove huwa anakutafuta tafuta sana? Ina maana watu zake labda
Hawezi kuishi bila mimi, bro. Kwani si aliolewa yule? Au aliolewa? Si alikuwa anaishi na yule msanii? Hawezi kuishi bila mimi. Yaani mimi ndio ujue kama mimi ndio joka libwelele. Sawa? Ndio maana unaona kwamba hata interview mfanyie lazima atanizungumzia. Tumetoka mbali, nimemfuma kwa vingi. Vingi nimemfuma.
vipi ambavyo umemfuma labda?
Vyuma vimeumana.
Umeumana. Okay, sasa hivi kumekuwa kuna style mpya wasanii wengi wakitaka kutoa ngoma lazima afanye attention. Ili jambo Kumbuka unalizungumziaje?
Hawana maajabu kikwanza, hawana maajabu. Mtu ambaye unajua kikazi huwezi kufanya hivyo vitu ambavyo ndivyo sivyo. Hawana maajabu. Kikweli mtu ambaye anajua muziki wako unaamini mzuri, unawachia watu wanaopokea. Kikubwa zaidi mashabiki ndio tuamua kukupeleka wapi? Akhera au motoni.
Siku kumekuwa kuna style pia kike watu kuingia katika mahusiano bado kupata attention. Ili jambo pia unalizungumziaje? Watu wana date kwa sababu ya attention tu mjini hapo.
Mimi najibu hao nawaitaga watu ambao wanajiseli.
Wanajisell.
Yaani unauza ulichonacho kwa sababu upate kitu ambacho kingine utegemee kupata. Anajiseli. Kwa hiyo mimi sifagilagi sana watu ambao wanatafutaga attention ndio watoe nyimbo au fanye hivi afanye apate kiki, no. Mimi naamini mimi kiki yangu ilikuja kwa kitu kidogo sana, na hata watu walivyojaribu kufanya walishindwa kwa sababu yule ni Kumbuka automatically, sio Kumbuka mwingine. Kwa hiyo hivyo wajitahidi kuwa wabunifu. Wabunifu, ubunifu ndio kupeleka mbali. Nawashukuru.
Mimi binafsi naitwa Jamila, ni mwanzilishi na founder wa Palmol Cosmetics. Pembeni yangu ni mume wangu ambaye pia ni kampuni ya familia. Tuna team leader wetu ambao kila kitu lazima kipitie kwake ndo kiweze kuendelea. Pia tuna sales na marketing. Pembeni yangu nitamwacha kwanza kiporo, alafu mbeleni katika story yangu nitayoelezea nitawatambulisha vizuri. Palmol Cosmetics ina rangi ya kijani ambayo ni kuu. Lengo la rangi ni kuonyesha nature ya kijani ambao sisi kama sisi wengi tunatengeneza products tunaweka tu rangi tofauti, ila hatujui maana ya rangi. Rangi yetu inatambulisha uhalisia wa bidhaa. Tuna aina nne za product ambao tuna shampoo, mafuta, scrub na sabuni. Zote ni asili. Tunatumia mawese na mise kutengenezea. Na lengo ni kwamba tuvikuze vitu vya nyumbani. Kwa nini nilianzisha hii product line? Nilianzisha kwa sababu nilikuwa ni mmoja wa waathirika wa ngozi kwa mwaka 2017. Niliathirika na ngozi za miguu. Ilifikia hatua kila ninapoenda naambiwa kwamba haiwezi kutibika. Ila baada ya kutengeneza mafuta katika utundu utundu na kuweza kufanikisha ngozi yangu kukaa salama, nikaona waathirika ni wengi, hasa hasa wenzetu, ndugu zetu, kwa sababu nilipokuwa nimeathirika ni kama vile ndugu zetu walemavu wa ngozi wanapokuwa wanaathirika, wenye ngozi za pumu na wengineo. So nikaona hichi kitu ni kizuri kiende public ili watu wengine waweze kujua. Nina mawakala karibia kila mkoa. Napenda pia kushukuru uwepo wao na kunisupport kwa kiwango kikubwa katika kuendelea kutengeneza na kuuza. Mawakala wamekuwa mstari wa mbele. Sasa ndo tukaja tukakutana na mtu ambaye tunataka tuwatambulishe leo, Sisi kama wajasiriamali, na kwa sababu ni nanilia viwanda, ni serikali ya viwanda, sasa tumengependa kumtambulisha Saleh kama ambasada wetu.
Yeah. Watu Dr. Kumbuka.
Dr. Kumbuka. Sorry. Napenda kumtambulisha Dr. Kumbuka kama brand yetu ya brand ambassador.
Yeah.
Brand ambassador wa bidhaa zetu, mafuta, sabuni na kila kitu. Kwa nini tumependa apewe yeye? Kwa sababu najua yeye mwenyewe anaweza kuiongelea zaidi, kwa sababu ni mmoja wa watu ambaye walitumia bidhaa yetu, wanajua in and out kuhusu bidhaa yetu, wanajua tulivyoanza mpaka tulipofikia. Labda naomba nimkaribishe sales wetu aweze kuongelea kuhusiana na market tumefanyaje ili tuweze kufika hatua nyingine, alafu tumkaribishe.
Habari za mchana. Naitwa Naomi Shabani, ni meneja masoko wa bidhaa za Palmo. Bidhaa zetu za Palmo zipo Tanzania nzima. Pia tuna mawakala kila mkoa, kila sehemu. Pia tunakaribisha mawakala bado. Tunaomba mtupokee. Pia tunakaribisha wateja wadogo wadogo. Pia mnaweza mkatufuatilia kwenye akaunti yetu ya Instagram Palmo Cosmetics. Asanteni.
Huyo alikuwa ni manager masoko yetu. Of course kwa siku za mwanzo mwanzo inakuwaga ni vigumu sana mtu kuongelea kwenye mic kama hivi. Ninapenda sana sana niweze kumkaribisha Dr. Kumbuka mwenyewe aweze kuongea kuhusiana na product na kwa nini amekubali kuwa ambasada wetu. Karibu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mambo zenu ndugu zangu wote waandishi wa habari, wote ambao wamekuja kwa namna moja au nyingine. Nikisema na mimi napenda pia nisalimie kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mseme kazi
Iendelee.
Okay, nashukuru. Nilokuwa mbele yenu MD kwanza hujakosea kusema Saleh. Watu wengi washajua Dr. Kumbuka, lakini mimi jina langu halisi ndio naitwa Swale. Sawa. Kwa hiyo sio Saleh Classic mliomzoea tu, no. Saleh pia alikuwa yuko sawa. Yeye ameshazoea jina langu la asili lakini kuliko jina langu la mbele. Kwa hiyo ukisema Saleh pia hujakosea, ni mwenyewe kabisa. Hata ukiangalia vitu vyangu ndio hivyo, ukiangalia vitu vyote ambavyo vinamhusu Saleh Kumbuka utakuta jina Saleh. Kwa hata leo kwa sababu tushazoea kuniita jina hilo sana, kuita Kumbuka ni jina ambalo lipo la ugali tu mjini. Mimi kwanza niwashukuru Jamila kama MD wa Palmo Cosmetics, lakini pia nimshukuru shemeji yangu hapa ambaye ni mumeo. Haikuwa kazi rahisi sana, ilikuwa kazi ngumu. Mimi najua watu wengi wapo, kuna maswali mengi mtajiuliza, kwa nini Dr. Kumbuka leo awe ambassador kukabidhiwa hii product au hizi product ambazo za Palmo. Nina kila sababu, na ukiangalia kwamba watu wengi wapo na watu ambao huenda ingewavutia sana. Watu wengine wamezoea wapewe mtu product hizi labda sabuni sijui nini mpaka labda wawe Maslay Queen sijui lakini kwa nini kwa Kumbuka leo? Kwa sababu nina kila sababu, narudia tena 100% nina sababu za kupewa ambassador, kwa sababu watu wengi kwenye mitandao wanapenda kumchukulia mtu, kumuona jinsi alivyo vile na kumtafsiri wao wanavyoweza. Katika comment nyingi sana ambazo nakutana nazo, na nishai kumwambiaga MD Jamila, watu wanasema unapaka nini? Hata nyinyi hapa waandishi wa habari, nyinyi mkifanya interview tu na nyinyi, mkifanya tu ma exclusive na nyinyi, na unajichubua. Unaona vizuri eh? Lakini mnashindwa kukaa chini kufikiria. Wanaochubua jamaa, wanaochubua wanajulikana, wanasugu kama vile wanapewa tenda kupiga watoto makonzi. Mimi sina sugu. Sawa? Hii ni natural. Unaona hapa ndio utapoona sehemu zingine hivi hivi nilivyo. Hakuna sehemu ambayo mtu ana rangi mbili kama ndizi mzuzu. Kwa hiyo namba moja, siri yangu ya ngozi yangu na ule muonekano na maswali mengi ni Palmo. Siku ya kwanza Jamila nakutana naye, nakumbuka anauza scarf. Kabla hajawa Palmo. Nimemjua Palmo his product hapana. Alikuwa anauza scarf. Kama kumbuka hivi na hivi hivi, akawa na visabuni vyake tu.
Nikaambia sasa mimi katika kitu ambacho napatana nacho, mimi na matatizo sana ya kukaa na ndevu siku mbili tu. Mapera atakayonitoka utakimbia mji mzima. Mpaka kuna muda mwingine natamani kwa nini sio na ndevu. Akanambia sabuni nzuri sana inasaidia. Nikaondoka na ile sabuni moja tu. Lakini huwezi amini wa hali, na nakumbuka siku ile nachukua ile sabuni ndio siku ambayo naenda kufunga ndoa. Niliingia ukumbini, nikikupa picha zangu za harusi ukiziona utakimbia. Unaona vizuri? Naingia ukumbini kwa mara ya kwanza. No, ilikuwa siku ya kwanza, siku moja before. Ilikuwa kesho yake. Unaona vizuri? Kwa mara ya kwanza ile sabuni ya Palmo mimi kwangu ilitoa ushuhuda mkubwa sana. Na tangu siku hiyo ikaubibia ni kwamba sikutaka hata iishe, sichukui tatu. Nikienda nitachukua hata maboksi mawili matatu, yani sitaki iishe. Kwa sababu nimeona kama vile ile kero kukaa kila saa kwala kwala unajikuna ndevu zinawasha, ikawa imekwisha kwangu. Lakini kitu cha pili pia akaniambia jaribu na haya mafuta. Nikachukua haya mafuta. Katika historia yangu mimi nilikuwa napenda sana kupaka mafuta mengine ambayo siwezi kuyataja. Unaona vizuri. Lakini tangu nimeanza kutumia haya mafuta nilikuwa najiona kabisa. Na kuna mtu pia nilikuwa namuona na magaga kama afkeke 50, nikamwambia paka haya. Unaona vizuri. Kwa hiyo akanipa ushuhuda, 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 matokeo yakatoka mazuri. Basi tukawa hivyo, nikawa mimi sasa namba moja kabla kulipa ubalozi official leo, nikawa mtu ambaye naenda na watu. Wewe una tatizo hili, nenda pale. Muone jamii, nachukua namba yake mpigie. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku timu ikawa kubwa sana. Nikamwambia Jamila, sasa hivi napokea sasa wewe sio mtu mdogo tena. Unaona vizuri? Mpaka uje kufungua kiwanda chetu kidogo ambacho kama ulivyosikia hapo kwamba hii sasa hivi ni serikali ya viwanda na biashara. Kwa hiyo kikawa kitu kikubwa sana kwangu mimi. Na mpaka hivi leo kuja kupewa ubalozi, hakika kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nakionyesha. Sikuwa tu mradi tu kwamba leo Kumbuka sababu ana jina, ana followers huko Instagram, anajulikana, hapana. Lakini ni mtu ambaye naweza kaizungumzia product hii au product hizi, ukianzia Palmo soap, ukianzia hiyo Palmo mafuta, ukija kwenye scrub, unaona vizuri, ukija kwenye mawesi, ukija kwenye shampoo, unaonekana kitu gani ambacho nakielewa. Ni mtu ambaye ni tayari na vijua hizi product zote za kutosha na matumizi yake na jinsi gani inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tu nitoe pongezi zangu za dhati na nitoe shukrani yangu kubwa kusema kwamba shemeji pamoja na MD Jamila, kwangu mimi sio kitu kidogo, kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana na kitu ambacho tumekaa nimekifuzu kupitia hivi vitu na ninaona jinsi gani watu wanapopokea Palmo bidhaa zote kuanzia shampoo, scrub mpaka perfume, nini, mafuta na sabuni. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa. Nikaona leo iwe nafasi ya kipekee nikateuliwa kama Kumbuka kuwa new brand ambassador. Nimefurahi, kikweli nimefurahi. Namshukuru sana. Nimeingia pale sikujua. Mimi nimejua naitwa biriani. Kiukweli kabisa. Naomba niongee kitu cha ukweli katika place ambayo mimi mwenyewe nimeipost. Sikujua ni nini. Chini ukiangalia place ni biriani. Na uwezi amini Jamila, nimetoka Morogoro sasa hivi. Nimeingia hapa dakika 10 nyingi. Saa 1 kamili nikiongea niko Morogoro mjini. Unaona, nikasema hapana, ngoja nikimbie mbio mbio niende nikaangalie. Nafika nakuta place kubwa. Nimefika pale naona picha yangu nikashangaa, hii picha tulipiga kule, mimi nikajua nimeshika tu product, kumbe leo unakuja kukabidhiwa ambassador. Kwa so thank you very much MD Shem Darling, Waswahili tunasema hivyo. Nashukuru sana na pia na waandishi wa habari mkopo hapa. Sitaki mnione tukumbuka anaongea bla bla. Nataka mimi leo kama nikiwa brand ambassador, kila mmoja hapa aondoke na sabuni hii ya Palmo. Akaone, ukaangalia katika sabuni zako zote uzoe kutumia, uangalie na hii kitu ambacho kina kitu gani. Kwanza hii sabuni ukipaka tu mwenyewe ukiwa umetoka kuoga, unahisi kama vile shida una. Unahisi shida una. Mimi nawaambieni ukweli, sabuni mwili unateleza, unateleza. Sasa hizi ndio comment ambazo nakutana nazo. Nakumbuka mara mwisho nilisema kwamba mnavonijaji kwa maswali mengi, unapaka nini, unapaka nini, nitakuja kuwatengenezea bomu. Nitatafuta mijiki, unaona mimi maji ya betri, nitawachanganyia ili niwasi, mnataka tukujua napaka nini, kwa sababu imekuwa ndo maswali mengi yani. Nikimwambia mtu no, mimi natumia kitu fulani, hataki kuamini kwa kitu. Kwa hiyo sasa nitawatengenezeni bomu, lakini nashukuru Jamila ameniwahi na kulipa ambassador, amenistopisha kwenye mabomu yangu. Sababu mimi pia nataka niandae press ili nitangaze bomu langu rasmi. Litakalotoka nalo mtu mbele ya safari ndio hilo hilo lake. Kwa sababu maswali yamezidi kuwa mengi. Lakini silaha namba moja, hata ukienda nyuma ya gari yangu, utakuta hizi product zimejaa za kutosha. Niwe Dodoma, niwe wapi, niwe wapi, lazima huu ndo mkombozi wangu. Huyu nitamheshimu siku zote. Narudia tena, Palmo Soap nitamheshimu siku zote. Usije tu maneno kusema Kumbuka anaongea maneno. Ukiniangalia uso ni mimi sio mtu ambaye na fake life. Mtu ambaye ni kwa reality. Unaona vizuri. Ukiniangalia usoni nikikupa shavu, utakuja kuona ninachokiongea. Sasa hii hapa leo namshukuru Mungu na naweza kaongea na wewe uso wangu sio good morning.
Wa afternoon now.
Yeah.
Unaona vizuri. Ungeukuta ule uso wa good morning bila kutumia Palmo, wewe mwenyewe usingekaa hapa mbele. Nisingepata confidence kukaa hapa mbele kuongea na nyinyi pamoja na waandishi wa habari. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba pia Watanzania waipokee Palmo product na tunakuja huko. Ni kuahidi tu MD kwamba mimi namiliki zaidi ya watu 7,000. Nikisema namiliki watu 7,000 sio wa Instagram. Ni watu, hizo ni timu Kumbuka tu. Bahati nzuri assistant manager wangu yuko pale anajua yuko kitu. Unaona vizuri, hiyo ni timu Kumbuka tu. Kumbuka mtu ambaye kupata na mwanamume ni peke yangu, au 7,000 wote ni wanawake. Kwa hiyo sasa nimekuwa attention yangu kubwa kwamba nataka watu, rasilimali watu. Na rasilimali watu katika maisha mimi naaminigi ni mwanamke na mtoto. Mwanaume analetwa na mwanamke na mtoto.
Kweli.
Sasa plani zangu nakuta hata kwamba ninachokiongelea kwenye mitandao wanaolenga sana wakina dada. Kwa nini? Hiyo ndio ilikuwa target yangu. Sasa leo kupewa hii, naomba wale watu 700, 7,000 wote watakwenda kuwa mabalozi wa hii Palm. Sio Kumbuka peke yake. Wale watakuwa waanzilishi wa kuisambaza hii Palm. Kama wanavyomsupport Kumbuka, basi wataenda kuisupport pia Palm. Kwa hiyo ninaamini wapenzi wa Morogoro, Dodoma, Tanga ni ndani ya zile product ambazo mikoa ambayo product nataka zifike kwa haraka sana. Na mimi mwenyewe sio yeye, atashangaa tu nimefika Tanga, nimepaki gari, nashusha mzigo wangu. Kwa hiyo kupitia iko tunataka tuwe na mawakala wa kutosha, na niwaambie tu kwamba acheni kwa dakika na sabuni zingine ambazo hazina manufaa. Kila mtu amekuwa na bla bla nyingi sana kwenye mdomo kwamba sabuni nzuri, product hizi nzuri. Hakuna mtu ambaye jamani asosifia ugali wake. Lakini mimi nawaambieni ukweli kutoka moyoni. Huyu dada alivyokaa chini kuifikiria hii Palm, mchanganyiko ambao wa mawese, sawa? Humu ndani mawese. Hizi ni sabuni ya mawese tu kwa asilia, kwa watu wa Kigoma wanajua mawese. Tunatumia wengine kula kwenye maharage, lakini leo ukatengenezwa sabuni. Kwa hivyo imekuwa kitu kikubwa sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.